Ipo haja kwa idara ya habari, maelezo na Tume ya Utangazaji Zanzibar kuvifanyia mitihani vyombo 21 vya habari ambavyo vimepata leseni ya kufanya kazi ya habari kwa ajili ya kuikuza lugha ya Kiswahili pamoja na matamshi yake sahihi. Akizungumza wakati akifungua semina kwa wahariri wa vyombo vya habari inahusiana juu ya matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili katika vyombo vya habari, Waziri wa Habari na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amesema dhumuni la mafunzo haya ni muhimu sana kwa taifa letu.
Kama sisi leo hatukuwa walinzi wa lugha hii sisi wenyewe, kikifika South Africa Kiswahili hichi kitabadilika. Tutakuja kujishtukia sisi ama tutajikuta ghafla tunatumia lugha ya Kiswahili ya kwengine kabisa, sio hapa ilikozaliwa. Kwa hiyo sisi ni walinzi, walezi na waendelezaji wa lugha ya Kiswahili. Nalo hilo pia nalo tutaendelea kulisisitiza, na ndio madhumuni ya mafunzo haya. Pahala ambapo sisi tunaona lugha ile inaharibiwa, basi sisi tuna kila jukumu na sheria inaturuhusu ya kuilinda lugha ile isiharibike. Kwanza tumeanza process hii ndani, lakini ninaamini kwa jitihada zile zinaendelea, wale waandishi wa lugha ya Kiswahili waliokuja kutoka university mbalimbali duniani, waliokuja hapa katika ukumbi huu wa Sheikh Idris Abdul Wakil, wale wote kwa pamoja tutashirikiana nao kuhakikisha tunakwenda huko Google na kwengine kuwasahihisha kwamba jamani, Kiswahili sanifu ni hichi.
Katibu Mtendaji Baraza la Kiswahili Zanzibar Dr. Mwanahija Ali Juma amesema mafunzo haya yameanzishwa kwa lengo la kawaida na Baraza la Kiswahili pamoja na Wizara ya Habari kuhakikisha Kiswahili fasaha kinatumika.
Ni hali ya kawaida tu Baraza la Kiswahili lakini na Wizara ya Habari kuhakikisha kuwa Kiswahili fasaha na sanifu kinatumika. Kwa hiyo kilichogundulikana ni kitu ambacho cha kawaida. Kwa kawaida waandishi wa habari wanatumia Kiswahili fasaha na sanifu, lakini kuna matatizo hapa na pale katika utumiaji wa Kiswahili fasaha na sanifu. Na tatizo kubwa lilokuwepo ni mara nyingine wanakuwa wanaiga kutoka nje. Inawezekana kuna watu wanaonekana wanatumia lugha fasaha na sanifu pengine kutoka Kenya, kutoka nje ya Tanzania, kutoka nje ya Zanzibar kuliko sisi, na kule kutojiamini sisi kama tunatumia Kiswahili fasaha na sanifu.
Naye Omari Saidi Amir, katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji, amewataka watangazaji kuwa makini na lugha wanazotumia wakiwa studio na pia kuwataka vyombo mbalimbali kuzipeleka kazi zao Tume ya Utangazaji kwa ajili ya tuzo zitakazotolewa tarehe 27 Februari mwaka huu.
Tume ya Utangazaji katika kulisimamia hili kikamilifu, sasa tumeandaa tuzo maalum kuanzia Januari mosi mpaka Disemba 31. Tutatoa tuzo za mtangazaji bora, mwandaaji kipindi kizuri, mzalishaji maudhui mzuri na uwasilishaji wa vipindi uzuri na mengine yanayohusiana na hayo, katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa nzuri na inakuwa Kiswahili sanifu.
Kwa upande wao, baadhi ya wahariri wa vyombo vya habari wameelezea jinsi walivyofurahishwa na mafunzo hayo.
Kutokana na mafunzo ambayo tuliyoyapata leo ambayo yaliyoandaliwa hapa kuweza kukienzi na kukitunza Kiswahili katika tasnia ya vyombo vya habari. Muhimu zaidi kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo tulikuwa tumefundishwa, kwa sababu tukiangalia sasa hivi lugha iliyokuwepo sasa hivi ya Kiswahili ni ya makubaliano. Ile lugha ambayo tulikuwa tumewekewa na wazee wetu au imeenziwa, wakati mwingine imekuwa ni yenye kupotea. Sasa kwa kuliona hili, ndio maana tukaitwa katika siku ya leo kuweza kufunzwa, kupata mafunzo maalum ya habari, kwa sababu imeonekana watu wengi zaidi katika utangazaji au kwenye vyombo vya habari wamekuwa ni wenye kukipotosha, baadhi ya vyombo wamekuwa ni wenye kupotosha Kiswahili.
Kwa hiyo kupitia mafunzo haya leo tumekwenda kujengewa uwezo kuona ni yepi matumizi sahihi ambayo tunapaswa kutumia kwa ajili ya jamii yetu, tukitambua kwamba vyombo vya habari ni wenye wajibu mkubwa na wenye sauti ya jamii. Kwa hivyo tunapoelimika sisi, maanake kuna kundi kubwa la watu wanakwenda kuelimika kupitia vyombo vyetu hivi vya habari.
Tuandikie maoni yako kupitia comment, ila usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.